Ni lazima mkae upya muone what's the plan ya kuunganisha wateja, kwa sababu fedha ambazo tumezitoa kwa ajili ya miradi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo haita make sense unaenda kwenye kijiji wateja 5 au 10 tu ndio wameunganishwa. Kwa ni lazima, na namna ya kuunganisha wateja huku ni sensitization, ni uhamasishaji. Kila maeneo kuna vitu ambavyo wanavipenda kwenye maeneo yao. Kule kwetu tunapenda ngoma, tunapenda pombe. Utawakuta vilabuni, utawakuta. Na sio kwamba hawana pesa, wana pesa. Sio kwamba anashindwa kulipa 27,000, lakini kama nilivyosema issue ni nini? Akiangalia wiring anaambiwa ni 400,000 ama 500,000. Niliwaambia mkae na wale mafundi, kwa sababu sasa hivi kwa upande wa TANESCO wanawafahamu wale mafundi kwenye maeneo husika. Wafanyie wananchi wiring za bei rahisi. Kwa hiyo sasa sawa, ni kazi ya kushirikiana na TANESCO, lakini kazi ni ya kwenu. Ni lazima mpush ili wateja wazidi kuongeza, kwa sababu kwenye maeneo yote ukipita kuunganisha wateja bado ni kizungumkuti. Sasa hatuwezi kukamilisha miradi ya fedha nyingi afu wananchi ukipita kwenye eneo ambalo unaona kuna nguzo afu kuna nyumba ambazo haziwaki umeme, inakuwa unbecoming kidogo. Umeona, kwa swala la kuunganisha wateja tulichukulia kwa uzito kama vile ambavyo tunasimamia miradi itekelezeke, kwa sababu kuna outcome na output. Ile ndio output, kwamba sasa tunaona mwananchi ana umeme. Sehemu kubwa sawa ya fedha ni huko kupeka miundombinu, lakini sasa tunataka kuona mwananchi umeme umewaka, na watu wetu ni umeme wa taa tu.